Hello dear students, my name is Chaxi. Karibu kujifunza geography katika channel yetu ya Royal International Schools. Na leo nakuja na topic inaitwa soil science, sayansi ya udongo. Kwa hiyo I hope utaelewa vizuri lesson hii, so kuwa tayari kwa ajili ya kujifunza. Table content yetu itakayoonyesha leo tunasoma vitu gani ni hii hapa. Tutajifunza introduction to soil study, halafu tutajifunza component of soil, then tutajifunza factors for soil formations, kisha processes for soil formations, na mwisho tutaangalia soil profiles. Let's begin. What is soil? Nafikiri katika maisha yako ulishawahi kusikia soil, neno soil ama neno udongo. Sasa unaelewa nini ukiambiwa soils? By definition tunasema soil refer to the uppermost layer of the earth with unconsolidated materials where plants and animals derive their lives. Kwa maana udongo ni sehemu ya juu kabisa ya dunia, ya juu kabisa iliyoundwa na unconsolidated material, material nyepesi laini ambazo hazijashikana vizuri, where plants and animals drive their life, ambapo miti na wanyama wanaendesha maisha yao. Sawa eh? Kwa hiyo miti na wanyama wanaendesha maisha yao juu ya udongo au kwenye udongo. Au definition nyingine tunasema soil is the mixture of inorganic matters. Unaposema udongo ni mchanganyiko wa viumbe visivyokuwa na uhai au mabaki ya viumbe visivyokuwa na uhai, minerals, mchanganyiko pia wa madini tofauti tofauti, gases, hewa tofauti tofauti, liquids, maji and organisms, na viumbe ambao wenye uhai, that together support life, ambao kwa pamoja wanakuwa wana support life, wanatengeneza maisha. Sawa eh? Kwa hiyo udongo kifupi ni mchanganyiko wa vitu vingi sana, kwa maana kuna mixture of inorganic matter, mabaki ya viumbe ambao hawana uhai, minerals, madini, gases, hewa tofauti, liquids, maji, pamoja na viumbe hai wenyewe wanakuwa wamechanganyika humo, ndo wanatengeneza hicho kitu kinaitwa soil, udongo. Sawa eh? Sasa basi, hebu tuangalie introduction ya soil kwa ufupi. The word soil originated from Latin words. Hili neno soil limetokana na miongoni mwa maneno ya lugha ya Kilatini ambalo lina maana ya solum. Kwa hiyo kwenye Kilatini solum ndo imetengeneza neno la Kiingereza soil, which means soils or ground. Kwa maana solum maanake ni udongo wenyewe ama ardhi. Lakini katika sayansi soil tunaita pedon. Sawa eh? Kwa hiyo kwenye sayansi soil tunaita pedon. Pedon is a word originated from Greek language which means soil or earth. Tunaposema pedon kwenye sayansi manake tunakusudia neno ambalo limetokana na lugha ya Kigiriki na lina maana ya udongo. Sawa eh? Therefore, the scientific study of the soil is known as pedology. Na kusoma soil kisayansi zaidi, hilo somo litaitwa pedology. Kwa hiyo pedology refer to as the scientific study of the soils, ni kuisoma udongo kisayansi. And a person who studies soil scientifically is called a pedologist. Na mtu ambaye amejikita katika kuusoma udongo kisayansi zaidi, huyo mtu ataitwa pedologist. Okay? Sasa tuje kwenye udongo wenyewe. Hivi udongo umeundwa na vitu gani? So tuangalie components of soil, vitu ambavyo vinaunda udongo. Udongo unaundwa na vitu vikuu vinne ambavyo ni organic matter, inorganic matter, soil water and soil air. Kwa hiyo ndani ya udongo kuna vitu vikuu hivyo vinne. Ili tuseme huu ni udongo, basi lazima uwe una hivyo vitu vinne. Kwanza tuangalie organic matter ndo nini. Tafsiri ya haraka haraka, ukiambiwa organic matter maana yake tunakusudia vitu ambavyo vina uhai ama vinatokana na vitu vyenye uhai. Kwa hiyo organic matter inaweza ikawa ni kiumbe chenyewe ambacho kina uhai, lakini pia organic matter inaweza ikawa kiumbe ambacho ni baki, maana yake lile remain of all living organism, mabaki ya kiumbe ambaye alikuwa hai. Mfano mtu akifa mifupa yake inakuwa nayo ni organic matter.
Kwa sababu ni mabaki ya kiumbe ambaye aliwahi kuwa hai. So organic matter is any living or dead animals and plant material. Kwa hiyo organic matter ni kiumbe chochote ambacho kinaishi ama kimekufa, ikiwa aidha mnyama au mti. In soil organic matter takes about 5%. Ndani ya udongo organic matter wanakuwa wanachukua takriban asilimia 5. According to size, there are two types of organic matters. Tukiangalia kwa mujibu wa ukubwa wao, hapa tunapata aina mbili za organic matters which are microorganic matters and the macroorganic matters. Kwa hapa tunapata microorganic matters, wale wadudu ama organic matter wadogo wadogo, for example bacteria, fungi, protozoa, viruses, amoeba and etc na wengine wengineo. Hao ni microorganic matter, ni viumbe ambao wapo kwenye udongo na ni wadogo sana, huwezi kuona kwa macho. Lakini pia tuna hawa macroorganic matters. Hawa ni viumbe ambao wapo kwenye udongo lakini ni wakubwa, unaweza kuona kwa macho, ikiwemo plant roots, mizizi ya miti, worms, minyoo, maana yake kina nyungu nyungu, si ndio eh? Insects, wadudu, leaves, majani and mulch, pamoja na majani ya miti ambayo yalianguka. Mulch maana yake ni yale majani ya miti ambayo tayari yalianguka, sawa eh? Na vitu kama hivyo. Sasa kwenye udongo basi hao organic matter mara nyingi wanachukua asilimia 5, lakini kuna component nyingine ambao hawa tunasema ni inorganic matters, wale viumbe ambao hawana uhai. Hawa maanake ni viumbe ambao hawana uhai moja kwa moja, mfano mawe, sawa, hivi mawe mawe vile vichangarawe, lakini pia hata mchanga wenyewe, ule mchanga wenyewe hauna uhai, sawa eh? Na tujue kwamba ule mchanga wenyewe tunauhesabu kama ni minerals, ni madini. Kwa hiyo tunapozungumzia inorganic matter we talk about minerals, tunazungumzia madini. Kwa hiyo tunaposema organic matter tunasema is a substance with no living evidence, manake ni vitu ambavyo havina ushahidi wa kwamba vilikuwa vina uhai. In soil inorganic matter referred as a mineral matter. Kwenye udongo tunaposema inorganic matter tunakusudia mineral matter, manake madini na elementi zote, ikiwemo hata hizi chembe chembe za mchanga nazo ni sehemu ya inorganic matter. They have about 45%, wanachangia takriban asilimia 45 ya udongo. Kwa hiyo hapa tunazungumzia mchanga, sawa eh, na madini mengine ambayo yamo ndani ya mchanga ule. Are we together? Na ndio maana unakuta ili tupate udongo, hatua ya kwanza tu tuna mchanga, kisha baadaye ndio vitu vingine vije viingie, ndio udongo unazaliwa. Therefore, mineral matter are both into the solid and liquid state. Haya madini au hii inorganic matters kwenye soil wako aina mbili. Kuna inorganic matter ambayo ni solid na kuna ile liquid. Solid maana yake hapa tunazungumzia hizi chembe chembe za mchanga na vimawe mawe, hata diamond, sawa, almasi na kusudia, pia gold na madini mengine yote. Lakini madini ambayo yatakuwepo katika mfumo wa liquid, maana yake tunazungumzia hizi chemical elements, unaweza kukuta phosphorus, potassium, magnesium, sawa, hapo zote zimo ndani ya udongo, pengine zimo katika mfumo wa maji maji. Kwa hiyo kwa pamoja zinachukua takriban asilimia 45. Okay? Lakini component nyingine ambayo imo ndani ya udongo tunasema ni soil water, maji. Maji yamo katika udongo. Kwa hiyo soil water tunasema is the amount of moisture or liquid that occupied the empty spaces between the soil particles. Soil water tunasema maanake ni kiwango cha unyevunyevu ambacho kimekaa katika sehemu zilizo wazi ndani ya udongo. Sawa eh? Soil water has about 25%. Water in soil enter through various ways including rainfall, ice melting, rivers and irrigation. Kwa maana tunatakiwa tujue kwamba maji ndani ya udongo yanachukua takriban asilimia 25, lakini maji hayo yanaingia vipi kwenye udongo? Kuna namna nyingi tu za maji kuingia katika udongo ikiwemo tunasema irrigation, kumwagilia, lakini pia hata mvua ikinyesha maji yanaingia kwenye udongo na njia nyingine. Kwa hiyo hizo ni component tatu, lakini component ya mwisho tunasema ni hii inaitwa soil air, hewa inayopatikana ndani ya udongo. Is the amount of gases, ni kiwango cha hewa that occupies empty spaces between the soil, kinachopatikana ndani ya sehemu zilizo wazi katika udongo. Okay? Kwa hiyo ukiangalia vizuri, sawa, eh? Mfano ukiangalia vizuri katika huo mchoro unaonekana hapo, hiyo diagram ya chini hapo, unajaribu kuona hilo ni donge la mchanga ama la udongo, sawa eh? Na tunaona vitu tofauti ambavyo vimo humo ndani. Kuna H2O.